Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya mpaka sasa hivi linaendelea na jitihada za kumtafuta huyu mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya Pandahill. Huyu mwanafunzi anaitwa Esther Noah Mwanyiru mwenye umri wa miaka 18 na ni mkazi wa Forest jijini Mbeya, ambaye alikuwa akisoma katika shule hiyo kama ilivyoelezwa katika taasisi ya sayansi, mkondo wa sayansi PCB. Awali mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2023 majira ya saa 2 Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipokea taarifa kutoka kwa makamu mkuu wa chuo, makamu mkuu wa shule hiyo ambaye anaitwa Beatus Mayunga. Huyu alifika akatoa taarifa katika kituo cha polisi kilichoko Mbalizi na kueleza kuwa katika shule hiyo ya Pandahill kumetokea upotevu wa mwanafunzi ambaye nimekwisha mtaja kwamba anaitwa Esther Noah Mwanyiru. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo, mnamo tarehe 19 timu ya makachero wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya iliweza kuanza upelelezi mara moja wa swala hili. Tuliweza kutumia gazeti letu au fomu maalumu PF 179 ya missing person na kusambaza taarifa hizi pia mikoa ya jirani ambayo inatuzunguka sisi mkoa wa Mbeya, kwa maana mikoa ya Songwe, mikoa ya Njombe na mikoa mingine Tabora na kadhalika. Lakini pia tumetangaza kupotea kwake kwenye gazeti la polisi, ambayo taarifa hizi zimefikishwa ili yeyote ambaye ataona kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani basi aweze kutoa taarifa kituo chochote cha polisi. Baada ya hapo jeshi la polisi lilipokuwa limekwisha kusanya ushahidi liliona kwamba kwa sababu malalamiko yaliyopo ni kwamba mwanafunzi amepotea na alikabidhiwa katika shule ya Pandahill, basi jarada la uchunguzi au jarada linalohusu tukio hili liliweza pia kuandaliwa. Tukaona tuwahusishe wenzetu wa ofisi ya mashtaka waweze kuona kama kuna kulingana na ushahidi huo, basi kama kuna lolote basi waweze kuandaa kama ni mashtaka dhidi ya uongozi au mtu yeyote ambaye anahusika katika shule hiyo. Kwa hiyo jarada liko ofisi ya mashtaka, tunasubiri sasa maamuzi ya ofisi hiyo jinsi watakavyotuongoza. Mwezi wa 6 mwaka 2023 tuliweza kupokea maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na baada ya kuyapokea maelekezo hayo, sisi Jeshi la Polisi tumeona tuongeze juhudi kuanzia hapo tulipoishia, na sasa hivi ninavyoongea timu ya makachero na intelligence ya askari wa intelligence wako kwenye eneo hilo la Mbalizi na maeneo yote kuhakikisha kwamba zile taarifa zote ambazo tumezipata, kwa sababu tumekwisha pata baadhi ya watu wanatoa taarifa kwa wazazi kwa kutumia namba fulani wakidai kwamba wao wana taarifa za wapi mtoto alipo. Kwa hizo namba pia tunazichukua ili kuweza kuzifanyia kazi na kuwapata hawa watu ambao wanapiga simu kuonyesha kwamba wanafahamu mtoto alipo. Kwa hiyo pindi tutakapopata ufahamu zaidi kwenye hilo, pia tutaweza kujulisha umma, na kama tutaweza kusaidiwa kupata wapi alipo, basi pia tutajulisha wananchi kujua kwamba binti huyu Esther Noah Mwanyiru yuko wapi. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tumepokea maelekezo haya ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunapokea kwa mikono miwili, lakini pia tunafanyia kazi kwa nguvu zote bila ajizi. Na labda nitoe tu wito kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya sasa linatoa wito kwa yoyote mwenye taarifa za upotevu wa mwanafunzi huyu au ambaye anajua mwanafunzi huyu alipo, basi tunaomba asisite kutoa taarifa kituo chochote cha polisi, na kama haitoshi basi pia uongozi wa kijiji au kata au tarafa anaweza kupeleka taarifa kwenye ofisi hiyo. Lakini vile vile anaweza kupeleka taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, na kama haitoshi pia anaweza kupeleka ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi baada ya kupata taarifa hizo tutazifanyia kazi ili tuweze kutimiza azma nzima ya kuhakikisha kwamba Mtu huyu au mwanafunzi huyu anapatikana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.